Kwanza naomba niseme samahani kwa kuchelewa, mambo mawili matatu yakiingiliana, bongo tena lazima kinatokea hivyo. So sorry kwa kuchelewa hapa. My name is Aunt Ezekiel au naweza kusema Mama Cookie. Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha redio yetu inayokwenda kwa jina la Golden Radio. Golden Radio ni radio ambayo itakuwa online. Kiukweli nina furaha sana kushiriki katika kitu hiki kwa sababu mwisho wa siku the way vyombo vya habari vinavyoendelea kuongezeka ndio na sisi tunazidi kupata opportunity ya kutangaza kazi zetu. So sikuona haja ya kufikiria mara mbili, japokuwa nili take time kuiangalia ni radio ya aina gani, inafanya kazi vipi, itatusaidia vipi wasanii. So nikaona ni kitu kizuri kinaenda kutusaidia zaidi hata kwenye ndani na nje ya nchi yetu. So nimkaribishe mkurugenzi wa radio ya Golden Radio, yeye ataweza kuelezea zaidi, na kama kuna chochote vile tutaendelea na maswali later.
Go. Yes.
Thank you.
Thank you so so very much. Kwanza nashukuruni sana kwa wale ambao mmefika hapa siku ya leo. It's been rough, wale ambao wamewitness, but thank you so much for being here. I appreciate you guys so very much. In short kwamba Golden Radio, it's based in Houston, Texas in USA. Na niliamua kufanya Golden Radio because of, like, kama alivyosema auntie, entertainment industry is very wide and it's large. I was really, really sad and like seeing kwamba most people from Western, they get to get airplay in the countries that they are not even, like, they're not from there. Nikajiuliza why. It's because of the support that their country is supporting them pretty much. They have more outlets everywhere kuliko sisi. So how can I make this global? How can I try to make our entertainment, our culture to be out there?
Sorry baby.
Yes.
Ungetumia sana Kiswahili kwa sababu mimi mwenyewe kama unaniacha hao wenzangu.
Kweli kweli kweli. Eh.
Haya, twende Kiswahili kidogo.
Okay, so I will try my best.
Please.
Yeah, Kiswahili kidogo kinasema, but anyway, kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri zaidi nikafungua opportunities kwa wale ambao wanataka kuwa pale, hawana jina zaidi ya kufika pale wanapotaka kuwa.
Yeah.
Wana talent but hawana sehemu ya kuipeleka talent yao. They have something but ndo hivyo inashindikana, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaenda kwa jina, you have a name, uko nyuma ya nani and things like that. Kwa Golden Radio itakuwa more global, hai base only kwa Tanzania, inakuwa kwa nchi tofauti tofauti, tutakuwa kuna watangazaji wa nchi tofauti tofauti. But nimeona Tanzania iwe ndio sehemu ya kwanza kabisa kutoa opportunities watu waje kufanya auditionings, tupate watangazaji, talent ianzie nyumbani kabla sijatoa opportunity sehemu nyingine. Yeah. Kwa in fupi kwamba ushirikiano and like kama mtu alivyosema kwamba entertainment yetu iko, yes, tuna hapa Tanzania tuko vizuri kidogo, but kwa nje bado we are very far behind, yani tuko mbali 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 sana. So ninachojaribu kufanya ni kuchukua hii dunia ndogo ambayo tuko ili kui-expose iwe big on outside, like watu wapate kujua nini Tanzania, what do we have, kwa sababu Diamond is very big in Africa. Kwa nini asiwe big nje? We don't have much support. Support yetu iko ndogo sana kule nje. Ninachotaka kufanya kuanzia and like entertainment kwa ujumla, movies, music, sanaa, things like that. I want it to be global. That's what Golden Radio offers, pretty much. Yeah.
Okay. Kama mlivyomsikia mkurugenzi na maelezo yake, nadhani ni vyema kabla ya kuendelea na maswali tukamkaribisha mtu ambaye atatuelezea kiundani zaidi vitu ambavyo vinahusika kwenye radio, na nyinyi ili muelewe kwanza, nadhani ndio itakuwa nafasi nzuri ya nyinyi kuweza kuuliza maswali ambayo mtataka kuuliza. Yeah. Thank you. Basi na niseme kwamba tunawakaribisha labda kwa maswali au kwa kutaka kujua zaidi. Yes.
Don't talk. Don't talk. Okay. You have something?
Is it?
Okay. All right.
Jinsi audition itakavyokuwa.
Oh, yes. After tutaelezea audition inafanyika wapi na mtu anatakiwa awe na Kitu gani ndani ili aweze kuwa mtangazaji katika radio hii ya Golden Radio. So sijui tuanze na maswali, sijui tuanze na tumalize hizi.
Tumalize kwanza. Kwanza.
Haya, please.
Audition.
Mimi kwanza ni Mama Kuki. Then mimi ni katika hii radio, kama hukunisikiza vizuri Mchaga, mwanzo nilielezea kwamba walinifuata wakanielezea kuhusu Golden Radio. Mimi binafsi nilitokea kupenda sana idea yao kwa sababu nilihisi kwamba ni kitu ambacho kitatupeleka nje zaidi. Kwa hiyo katika hilo basi tukakaa na kukubaliana kwamba tuwe partner ambao tunaweza kuisogeza hii radio, watu waende kuifahamu zaidi. Yes. Yes. Lingine
Okay, nyingine labda title ya simu pia umepata.
Yes.
Umefanya kazi kwa muda gani kupanda kule Texas? Experience yenu ikoje kwa kule, mapokeo yakoje kule? Tupe hiyo kwa sababu sisi ni kama geni fulani.
All right. So, excuse me one second. Sorry. Sorry about that. This is very unprofessional, but we have to deal with it. So, Golden Radio ni mpya kwa Texas, right? But it's already been, sijui nikwambiaje, iko tayari iko public over there.
public. Yeah.
Kuna show ambazo zinaendelea but not yet released kwa sababu sikutaka niipe na fursa nchi ambayo si mimi ni bado ni Mtanzania even though naishi kule.
Nje.
Nilitaka ianze hapa, watu wachukue nafasi hapa, na pia kutokana na tofauti ya masaa, tuko masaa 9 tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijaze inaitwaje? What they call it?
Nini?
Vipindi vya hapa, thank you. Vipindi vya hapa kwanza kabla sijaenda kumalizia vya kule.
Yeah.
Yes. So for right now it's very public. People are listening to it. Kama and it's right now it's only Swahili songs ambao watu ambao hata sijategemea kwamba watanipa feedback kwamba oh, what is this song? Who sing this song? Who is the person of this song? Wengine hata ni very underground artists hawajulikani, but tunawapa opportunity kwamba ile kwamba mtu amesikia, ame like melody, ame like beat, ame like some, it's something new. It's culture thing.
Cheza poa.
Ambao unaweza kupata ni kwamba kwa mfano kwa watumiaji wa iPhone kuna issue ya space. Umeona? Kwa hiyo issue ya space itakuwa sio issue kwa sababu ukidownload ile Golden Radio unaweza kutumia YouTube, unaweza kutumia Instagram, unaweza kutumia Snapchat, unaweza kutumia Twitter, ukiwa yani unaweza ukafuta application zako zote. Then ukitumia Golden Radio unaweza kuzitumia zikiwa ndani. So labda kama simu yako itakuwa imejaa labda hivi, kwa watu wa iPhone nadhani wananielewa sana. Unaweza ukafuta zile application uka free space, then ukatumia Golden Radio peke yake, then ukaweza kuingia labda YouTube, Instagram na sehemu nyingine. Alafu kitu kingine ni kwamba ina MBs chache sana, ina MBs 14. So application napenda kula nafasi na nini. Kitu kingine ni kwamba ni application ambayo pia ukitumia data haitumii MBs nyingi kwenye kustream kwa sababu ile unakuwa na stream online. Alafu kitu kingine ni kwamba kama labda utakuwa ni mpenzi wa kipindi fulani labda kwenye Golden Radio, unapenda labda kusikiza show fulani, unaweza ukaweka timer au notification ambayo itakuwa inakusaidia labda show yako ni kuanzia saa 7 hadi saa 10. Unaweza ukaweka notification pale, then ule muda wako ukifika unaweza inakushtua na unasikiza show. Kitu kingine pia ni kwamba labda kama unapenda labda playlist za DJ, kwa sababu sasa hivi ukidownload zile application kuna nyimbo ambazo waga tuna play nyimbo, umeona? So ukidownload sasa hivi unaweza labda unapenda playlist za ngoma fulani, unaweza ukarekodi. Ukarekodi, labda sasa hivi sina muda wa kusikiliza na record, afu then baadaye nitasikiliza, yeah. Then you can share, unaweza ukashare pia na mtu mwingine ukamtumia. So huo ni ubora wa kudownload application ya Golden Radio. Ina vitu vingi, ni rahisi sana kutumia ukiona, yeah, ina muonekano mzuri na vitu vingi vingi sana. So naweza nikasema asanteni sana.
Thank you. Naona wewe umetusaidia kuichambua vizuri kwa sababu mwisho wa siku mtu anapoelezewa hawezi kuelezea kama vile ambavyo atakuwa ameelewa. So kwa watu ambao kama hivyo unajua watu wengi sasa hivi wanatumia iPhone.
Yeah.
Wenye iPhone na wana shida ya space, hiyo ni wakati mzuri wa kudownload hiyo application yetu.
Habari. Mimi naitwa Valentino. Niko hapa kwa lengo moja tu la kuelezea jinsi gani unaweza kushiriki audition hii ya kutafuta watangazaji katika Golden Radio. Kitu cha kwanza nadhani ni wewe mwenyewe, kama tulivyosema, kipaji. Lazima ujikubali wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kukwambia you good, ila ni wewe mwenyewe unaweza kuona ninaweza nikafaa. So tunakuhitaji wewe ambaye uko nyumbani unasikia sauti hii, na kama ni mzazi naomba uruhusu vijana ambao wako nyumbani Unaona mwanangu ana kipaji au anakuambia mimi na kipaji natamani kwenda, naomba usimzuie. Huu ni wakati mwafaka wa yeye kuonekana. Okay? So naomba mruhusu. Unasikia, naomba usikae nyumbani. Hii ni opportunity imekuja. Imagine unasikika global, almost worldwide. Sasa unasubiri nini uko nyumbani? So make sure unafika siku ya tarehe 11 Jumamosi itakuwa pale Life Park,
Life Terrace. Life Terrace, yes.
Life Tennis pale Maisha Club.
Yes.
Okay, so make sure unafika ni saa 2 asubuhi. Hakikisha unafika kwa wakati. Lakini kitu kimoja wengine wanaweza kusema kuna fomu ya jinsi ya kushiriki au kuna fomu. No, hakuna fomu. Unachotakiwa ni kudownload application ya Golden Radio. Iko kwenye App Store na
ISS.
iOS, okay? So make sure una download. Itakusaidia nini? Kuna maswali mengine utaulizwa ambayo yatatokana na application. Okay? So unaweza ukafika pale ndani kila kitu kiko sawa, then unauliza swali kuhusu application, kuhusu Golden Radio. Golden Radio ipo kwenye application, alafu hauna jibu. So you might lose it. So you better download the app right now and start using it sasa hivi. Ili mradi ufanikiwe. Tunakukaribisha sana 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 sana. Don't miss it. Ni wakati wako huu.
Okay. Yes,
Yeah.